Jambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Jumatatu. Ni furaha kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kuna mengi tuliyokuandalia. Kwanza tupate yaliyo. Washukiwa wanne waliohusishwa na mauaji ya mbunge Charles Were kuzuiliwa kwa siku 30 zaidi. Hatimaye maafisa wanne washtakiwa kwa mauaji ya mtoto Samantha Pendo miaka 8 baadaye.
Vile tulikubaliana na baba tuunganishe Kenya hii. Mnasema tuendelee ama tuendelee?
Rais Ruto atetea usuhuba wake na Raila Odinga akiendelea na ziara yake ya Migori kwa siku ya pili. Na hasara baada ya migongano ya Gor Mahia na Shabana FC kwenye mechi ya hapo jana uwanja wa Gusii. Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Polisi wataendelea kuwazuilia washukiwa wanne kwenye mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were kwa siku 30 zaidi ili kukamilisha uchunguzi wao. Washukiwa wamefikishwa mahakamani ambapo hakimu Irene Gichobi alielezwa kuwa washukiwa zaidi wanaohitajika kwenye kesi hii. Franklin Wala alituandalia taarifa hii kwa kina.
Nyuso hizi ni za baadhi ya washukiwa wanaohusishwa na mauaji ya mbunge Charles Ong'ondo Were. Washukiwa wanne wakifikishwa mahakamani baada ya kukamatwa Nairobi. Kunaye pia afisa mkuu serikalini anayechunguzwa kuhusu mauaji haya na anayesemekana kushirikiana na waliomuua mbunge Were. Vitu hivi ni kati ya vile polisi wanachunguza na ndio sababu walitaka muda zaidi kuwazuilia washukiwa ili kukamilisha uchunguzi wao. Mshukiwa wa kwanza anayesemekana alimpiga marehemu risasi ni William Imoli Shighali maarufu Omar Shakur, anayedaiwa kuwa mwanachama wa genge hatari la Mujahideen. William Imoli alikamatwa kwenye klabu ya burudani ya Zeituni mtaani Roysambu. Wakati huo alikuwa na Douglas Mushiri wa Mbugu pamoja na David Mihigo Kagame.
I think recorded their statements. You can,
Pelekeza makachero nyumbani kwa afisa wa polisi wa utawala Juma Ali Hikal. Afisa huyo alikamatwa akiwa na gari lililotumika kumwandama mbunge Charles Were kabla ya kuuawa. Gari hilo lilitumiwa na majambazi kuwatorosha kutoka katikati mwa jiji baada ya kufikishwa na pikipiki maeneo gari hilo lilikuwa likiwangoja.
And the grit to execute such kind of gangland killing and should therefore be held in custody pending the finalization of investigations.
Mahakama ilielezwa washukiwa wote walikuwa kwenye mawasiliano kabla na baada ya mauaji na kunao walioonekana na mashahidi wakati wa tukio. Kwa mjibu wa picha hii ya CCTV ambayo iliwasaidia polisi, mshukiwa William Imoli alinakiliwa kwenye barabara ya Wabera akimpigia darubini mbunge Charles Were. Wakati huo alikuwa na mkoba unaoaminika ulikuwa umebeba bunduki na alivalia viatu vya polisi vilivyopatikana nyumbani kwa afisa aliyekamatwa Juma Ali Hikal. Nyumbani kwa askari huyo kulipatikana risasi kadhaa na vitoa machozi na vitu hivyo vinachunguzwa. Nyumbani kwa mshukiwa William Imoli kulipatikana maganda ya risasi, mavazi ya polisi, dola 4800 na simu zinazochunguzwa.
June, Your Honor.
oh, June, sorry, sorry.
Yes.
So we'll have mention. It will be on 5th of June to confirm outcome of investigations.
Polisi wanasema muda ulioombwa utawasaidia kupitia picha zote za CCTV, kuwahoji watu maalum ikiwemo kusafiri hadi kaunti ya Homa Bay, kukagua simu za washukiwa na kukusanya data na ushahidi zaidi. Kunao watu wengine wanaosakwa ikiwemo dereva wa pikipiki iliyotumika na watu waliokuwa wakiwasiliana na washukiwa. Japo washukiwa hao wanne wamefikishwa mahakamani na polisi kupewa muda zaidi wa uchunguzi, wapelelezi wanasema uchunguzi huo unahusu kumtia nguvuni mshukiwa maarufu ambaye alihusika kuyapanga mauaji ya mbunge Charles Ong'ondo Were. Mshukiwa huyo ametajwa kuwa na ushawishi mkubwa. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Ukaguzi wa maiti umeonyesha kuwa mbunge huyo wa Kasipul Charles Ong'ondo Were alifariki kutokana na majeraha ya sehemu kadhaa za mwili wake ukiwemo moyo.
Mkaguzi mkuu wa maiti serikalini Johansen Oduor akisema kuwa mbunge Were alipigwa risasi mara 5 huku risasi zilizomlenga zikiharibu kabisa viungo vyake vya ndani.
Charles was shot a total of 5 times. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with one bullet lodged in the same forearm, one exited.
Kwingineko, maafisa wanne wa polisi wameshtakiwa kwa mauaji ya mtoto Samantha Pendo wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017. Miongoni mwa wanaokabiliwa na mashtaka ni maafisa wawili wa ngazi za juu waliokuwa wakisimamia operesheni Kisumu wakati huo. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameidhinisha mashtaka dhidi ya wanne hao huku akifuta mashtaka dhidi ya washukiwa wengine 6. Safina Chieng Ouma ana taarifa zaidi.
Ni takriban miaka 8 tangu ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 zilizopelekea mauaji ya mtoto wa miezi 6 Samantha Pendo na Wakenya wengine. Kilio cha haki kinazidi miongoni mwa jamaa za waliofariki na waliojeruhiwa. Licha ya ripoti za uchunguzi kubaini kuwa maafisa wa polisi walitumia mamlaka yao vibaya, safari ya haki imekuwa ikicheleweshwa mara si moja. Kushtakiwa kwa maafisa wanne wa polisi waliofika mbele ya hakimu Margaret Muigai Jumatatu ilikuwa ni afueni kubwa kwa mamake Samantha Pendo, kwa ishara kuwa meli ya kupata haki hatimaye inang'oa nanga. Miongoni mwa walioshtakiwa ni pamoja na aliyekuwa afisa wa polisi John Chengo Masha ambaye ameshtakiwa kwa mauaji, mateso ya binadamu na ubakaji chini ya sheria ya uhalifu wa kimataifa.
The particulars of the offense are that you, first accused, John Chengo Masha, fails to take all necessary and reasonable measures within your power to prevent or suppress the unlawful killing of BSP.
Lina Kogei ambaye pia alihudumu Kisumu wakati huo amekabiliwa na mashtaka ya mauaji yanayohusiana na matukio ya tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2017 wakati wa operesheni ya polisi dhidi ya wananchi. Aidha, inadaiwa kuwa maafisa hao walihusishwa na kuchukua pesa kutoka kwa waathiriwa. Mahakama aidha ilielezwa kuwa mshukiwa 11 katika kesi hiyo, polisi mstaafu Mohamed Ba, bado hajakamatwa.
His houses remain under rock with no trace of human movement.
Baada ya kukagua faili za kesi, mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliidhinisha mashtaka dhidi ya maafisa hao wanne na kufuta mashtaka dhidi ya washukiwa wengine 6. Hatua hii imekosolewa na familia ya Baby Pendo na baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu.
We have experienced a lot, but I thank the judge for today. Though we have accused only 4 people, we don't know what happened with the 7 one, but I know our judge know what will happen.
We therefore urge the judiciary to ensure that the cases against the 4 officers who took plea today are expedited.
Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, Rais William Ruto ametetea usuhuba wake na kinara wa ODM Raila Odinga, akitetea ushirikiano wao baada ya handshake. Akizungumza kwenye siku ya pili ya ziara yake Migori, Rais alimshutumu aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kwa kubambanya kikundi cha wanasiasa wenye msukumo wa kikabila kwa nia ya kuwagawanya Wakenya.
Mama County, how are you, my dear? Very good.
Kile kilichotajwa kuwa ziara ya maendeleo kimeshuhudia malumbano ya kisiasa. Katika siku ya pili ya ziara yake kaunti ya Migori, Rais William Ruto alitetea vikali muungano wake wa kisiasa na kinara wa ODM Raila Odinga.
Wacha tuunganishe Kenya. Kenya ni yetu sisi zote. Na mimi nataka niwaulize watu wa sehemu hii. Sawa sawa? Mimi nawauliza vile tulikubaliana na baba tuunganishe Kenya hii. Mnasema tuendelee ama tuendelee?
Sisi tumeamua tufanye pamoja na rais, tumeamua tukiwa County Assembly, tukiwa National Parliament, tukiwa ugavana, na nyinyi mmeamua pia.
Rais pia alizungumzia mkutano wa viongozi wa upinzani huko Wamunyoro, akimsuta aliyekuwa naibu wake kwa kile alichosema ni kuongoza mpango wa kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila.
Ngojeni, wacha kutuletea mambo ya siasa duni ya ukabila.
Ati nyinyi mnaungana kwa sababu ya mambo ya chuki na mambo ya ukabila, ati na mambo ya migawanyiko.
Umenikaribisha karibu, mkizungumza na baba ili nikusaidia. Umeshika hiyo sword na mimi nashika sword. Ukikata hivi, mimi nakata hivi.
Ziara yake inatarajiwa kukamilika siku ya Jumanne, huku mbinu ya rais ya kuchanganya siasa na maendeleo ikiendelea kushuhudiwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisii wanaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha zogo lililoshuhudiwa kati ya mashabiki wa Gor Mahia na Shabana FC katika uwanja wa Gusii hapo jana. Mali ya thamani iliharibiwa wakati wa vurumai hilo lililosababisha kujeruhiwa kwa watu 72. Hata hivyo, kama anavyotueleza Crispin Otieno, wote waliokuwa hospitalini wameruhusiwa kwenda nyumbani.
Jumatatu asubuhi, uwanja wa Gusii ukishamiri shughuli chungu nzima. Hapa kina mama hawa wanajaribu kusafisha uwanja huu kufuatia vurumai lililoshuhudiwa hapo jana. Uharibifu wa ua, sehemu ya kukaa, kuvunjwa kwa madirisha ya ofisi ya idara ya michezo ni baadhi tu ya hasara iliyoshuhudiwa hapa. Viatu hivi vilivyotapakaa katika uwanja huu ni dhihirisho tosha kuhusu yaliyojiri hapa.
Mawe imejaa kwa uwanja, viatu vimejaa, na hata tunaona hapa kwetu hapa kwa uwanja hapa pamepomolewa pomolewa, lakini kazi imekuwa nyingi kupita kiasi.
Bila shaka ni hasara isiyo na kifani katika uga huu wa Gusii kutokana na vita vilivyozuka hapo jana, wengi wakitaka maafisa wa usalama kuchukua usukani katika mechi zijazo kama njia mojawapo ya kuzuia machafuko ilivyoshuhudiwa katika uwanja huu. Taarifa iliyotolewa na Gor Mahia mapema leo ikilaumu wenyeji wao Shabana kwa mashambulizi ikiwemo kuruhusu baadhi ya mashabiki kufika uwanjani na silaha. Timu ya Shabana nayo ikijitenga kuhusika na machafuko hayo, ikilaumu wafuasi wa wapinzani wao. Shabana inasema taarifa iliwekwa jinsi mashabiki watakavyofuatilia mechi na sehemu zao maalum katika uwanja wa Gusii. Usimamizi wa mipira pia ikitoa taarifa kuhusiana na matukio ya Jumatatu, ikionya kuchukua hatua dhidi ya timu itakayopatikana na makosa ya fujo uwanjani. Hayo yanajiri huku Wizara ya Afya na usimamizi wa hospitali ya rufaa ya Kisii ikisema waliopelekwa katika hospitali mbalimbali wameruhusiwa kurudi nyumbani.
The rest of the casualties reported to various facilities in the county, both public and private, and we are reliably informed that all of them were treated and discharged.
We received a total of 52 casualties who suffered various injuries in the various parts of the body, ranging from soft tissue injuries, cut wounds, and minor cracks.
Kamanda wa polisi Kisii Ronald Kirui akisema tayari uchunguzi umeanzishwa na hivi karibuni watajua chanzo cha vurumai hiyo inayozidi kulaaniwa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisii, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi. Karibu tena. Maafisa sita wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS watazuiliwa kwa siku 7 zaidi huku uchunguzi wa kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo ukiendelea. Mahakama ya Nakuru imetoa uamuzi huu baada ya maafisa hao kukana mashtaka ya kuhusika na kutoweka kwa Brian kwenye mbuga ya Nakuru. Maria Nyambura na taarifa kamili.
Francis Gachoki, Alexander Lorogoi, Isaac Wabukala, Michael Kimayo, Evans Kipsang na Abdulrahman Ali Sudi, maafisa wa KWS na washukiwa kwenye kesi ya kutoweka kwa Brian Odhiambo, walishtakiwa kwa kuhusika na kumteka nyara Brian Odhiambo, mvuvi ambaye alionekana mwisho kwenye mbuga ya wanyama ya Nakuru tarehe 18 Januari.
You are masked.
Sita hao wakikanusha mashtaka, wakili wa washukiwa akitoa ombi kwa mahakama kuwaachilia.
The issue as to whether or not the alleged individual disappeared in the hands of KWS is an issue That shall be heard and determined by this honorable court.
We ask you very humbly to consider the serious nature of this offense, which could as well turn out to be a murder case. The accused person's official position and training and the power imbalance between the accused persons and the victims, and deny them bond.
Mahakama ikitoa uamuzi wake.
And I'll give a substantive ruling on that on the 12th of May 2025 at 2:30 p.m. In the meantime, I direct that the defense be supplied with witness statements and all documentary exhibits to be relied on by the prosecution.
Kukamatwa na kushtakiwa kwa maafisa 6 wa KWS kumewapa familia ya Brian Odhiambo matumaini kuwa haki itapatikana miezi mitatu baada ya mwana wao kutoweka ghafla. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, Nakuru.
Vikao vya maoni kuhusu mustakabali wa hazina ya CDF nchini vimeendelea sehemu nyingi nchini, huku wengi walioshiriki wakitaka fedha hizi kusalia kwenye maeneo bunge. Wengi waliozungumza kwenye siku ya kwanza ya vikao hivi sehemu mbalimbali nchini wamepinga kuondolewa kwa hazina hii na badala yake wakitaka fedha hizo kuongezwa. Kamau Mwangi anatuarifu.
Mamia ya Wakenya walifika kwenye afisi za maeneo bunge yao huko mashinani wakiwa na nia moja: kutoa maoni yao kuhusu kuhalalishwa kisheria kwa hazina za NGCDF, NGAAF na ile ya utendakazi wa maseneta.
Kwa utendai.
Kwenye zoezi ambalo limewasukuma wabunge wengi kurejea nyumbani kujumuika na wapiga kura, Wakenya wamesifia faida ya hazina hizi, haswa ile ya NGCDF kama sababu kuu ya kukubalia zisalie na wabunge.
Imeweza kupatia fursa ama nafasi wale wanafunzi ama watoto ambao wanatoka jamii maskini kupata elimu kupitia kile kitengo cha bursaries.
Napata akina mama wanasaidika, groups zenye tuko nazo huko mashinani, mashule zetu zimekuwa zikisaidika, inakuwa ikisaidia watu wenye ni very vulnerable, the extremely vulnerable.
Bursary ni mingi, kuna ya presidential hatuoni, kuna ya county hatuoni, lakini ya mbunge Mheshimiwa Kimilu tunapata sisi wote.
Wabunge hawa wakiwarai Wakenya kutokubali hazina hizi kuondolewa kwao baada ya mapendekezo kwa hazina ya NGCDF kuondolewa na kuongezwa kwenye mgao wa fedha za kaunti.
Mimi hata ningesema hata kama ni mambo ya barabara ingawanishwe hivyo per constituency. Kama ni mambo ya stima ingawanishwe per constituency. Kama ni mambo ya mahospitali ingawanishwe per constituency. Hiyo inaweza fanya maendeleo ifikie mwananchi.
County government imeashiwa mahospitali bado they are not able to deliver. Sasa tukiashiria pesa ya CDF ati iende, nani atajenga madarasa? Nani atajengea community? Nani atajengea security?
Badala ya kusema kwamba wanataka kuondoa hii pesa, na hii pesa ishakuwa tangu na imesaidia watu wengi. Instead wanatakiwa waiongeze ikuwe mingi na iwekwe kwa sheria kama katiba ikuwe milele na milele.
Zoezi hili litaendelea siku ya Jumanne na kukamilika Jumatano. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Kwingineko, ukusanyaji wa data uliofanywa na kampuni ya Worldcoin kupitia vipimo vya macho kwa wahusika hapa nchini ulikuwa kinyume na sheria. Huu umekuwa uamuzi wa mahakama iliyosema kuwa kampuni hiyo haikufuata taratibu na athari za kulinda habari za wahusika kama inavyohitajika kisheria. Jaji Roselyn Aburili sasa akiagiza kufutwa kwa habari zote za walioshiriki, kama anavyotuarifu Emily Chebet.
Uamuzi wa mahakama ya kuitaka kampuni ya Worldcoin kufuta data ya maelfu ya Wakenya iliyochukuliwa mwaka 2023 umesifiwa kama hatua bora katika juhudi za kulinda maelezo ya kibinafsi ya kidijitali. Katika uamuzi wake, Jaji Roselyn Aburili pia amezuia kampuni hiyo kuendelea na shughuli kama hizo ama kutumia taarifa yoyote kutoka kwa shughuli zao wakati huo bila kufuata taratibu za sheria za data humu nchini. Uamuzi huu wa mahakama unafuata malalamiko kutoka kwa umma na baadhi ya wanaharakati wakati wa shughuli hiyo mwaka 2023.
Maelfu ya Wakenya walijitokeza katika jumba la mikutano la KICC, wengi wakiwa na hamu ya kupimwa macho zao, wakiwa na matumaini ya kupata fedha za kripto zenye thamani ya hadi shilingi 7,000. Foleni ndefu wakati huo ukiibua maswali na kusababisha serikali kusitisha mradi huo. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi, afisi ya kamishna wa data iliambia mahakama kuwa shughuli za Worldcoin zilikiuka kifungu cha 25 cha sheria ya ulinzi wa data ya Kenya, ambacho kinasisitiza usawa, uwazi na wajibu katika usimamizi wa taarifa binafsi. Katika hati kiapo, naibu kamishna wa data Oscar Otieno alisema baada ya kuchunguza shughuli za Worldcoin nchini, aligundua kuwa mradi huo si salama kwa wananchi wa Kenya. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, tunapumzika tena kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunakupeleka viwanjani. Karibu tena. Washukiwa watatu waliohusishwa na ulaghai wa kidijitali watasalia gerezani kwa siku 10, uchunguzi ukiendelea na pia kutoa muda wa kukamatwa kwa washukiwa wengine 18 wanaohusishwa na sakata hiyo. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ode Francis, washukiwa hao watatu wanatuhumiwa kwa kuingia katika akaunti za benki ya mlalamishi na kuhamisha zaidi ya shilingi milioni 3.
Hatua ya idara ya upelelezi wa jinai DCI kuchapisha picha za washukiwa wa ulaghai wa benki 21 ilizaa matunda, huku watu watatu wakikamatwa na kufikishwa mahakamani. Stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani zimefichua mengi kuhusu mtandao huu wa uhalifu wa kifedha. Mlalamishi katika kesi hii kwa jina Hassan alikuwa akiendesha gari lake katika barabara ya Racecourse ambapo aligongwa kwa upande zote na watu wasiojulikana. Hiyo kwake haikuwa ajali ya kawaida, kwani wezi walimuibia simu yake ya thamani ya shilingi 178,000 kabla ya kutoweka kwa haraka. Baada ya kupata simu yake, walaghai walianza kutoa pesa kutoka akaunti za benki za Hassan. Uchunguzi umebaini kuwa fedha zilitoka katika akaunti ya Hassan katika benki ya Equity na kutumwa katika akaunti za mtu kwa jina Frederick M. Wairimu, ambapo 50,000 na 299,500 zilitolewa. Fedha zaidi zilihamishwa hadi akaunti ya benki ya Consolidated Bank. Akaunti ya benki ya Cooperative iliyosajiliwa kwa jina Brian Machane ilipokea shilingi 299,500 chini ya jina Brian Obaye Kiveu ikipokea shilingi 499,500, kwa ujumla shilingi milioni 1.48 zikipitia akaunti hizi. Uchunguzi zaidi pia umebaini kuwa zaidi ya shilingi 400,000 ziliondolewa kutoka akaunti ya Hassan katika benki ya Equity, fedha hizi zikitumwa katika simu yake kabla ya kuhamishwa kwenye akaunti ya M-Pesa ambayo bado haijabainika. Mtandao wa ulaghai uliendelea hadi benki ya Absa ambapo kiasi kikubwa cha pesa kilihamishwa hadi akaunti kadhaa zikiwemo benki ya I&M ambapo Boniface Kirimbi Maina alipata shilingi 299,500, benki ya Cooperative ambayo imesajiliwa na John Eric ambapo alipokea fedha shilingi 299,500, benki ya Stanbic Jumbo Pay Trust ambapo ilipokea shilingi 180,000 na benki ya Consolidated ambapo shilingi 26,000 zilitolewa. Kwa jumla zaidi ya shilingi 800,000 zilihamishwa kutoka akaunti za Hassan. Aidha, zaidi ya 500,000 zilihamishwa kwa nambari 7 za M-Pesa.
In the circumstances, the court allows the police to hold the suspect for only 10 days to enable them complete their investigations.
Uchunguzi pia umebaini shilingi milioni 3.2 zilihamishwa kwa njia fiche kupitia simu bila idhini ya mlalamishi. Huku makachero wakipewa siku 10 kukamilisha uchunguzi wao, washukiwa 18 ambao wanahusishwa na wizi wa mtandaoni wangali wanatafutwa. Ode Francis, runinga ya Citizen, Makadara, kaunti ya Nairobi.
Karibu tuingie viwanjani. Timu ya taifa ya Kenya kwa vijana wa chini ya umri wa miaka 20 imepoteza mechi yake ya pili kwenye dimba la AFCON linaloendelea nchini Misri. Rising Stars ililazwa 3-1 na Tunisia uwanjani huko jijini Cairo. Mwanaspoti wetu Lukman Mahmud alihudhuria mchuano huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kama ilivyokuwa katika mchezo wa kwanza, Lawrence Ouma aliitanguliza Kenya kwenye dakika 36 akiunganisha pasi yake Hassan Beja, uongozi ambao haukudumu wakati Tunisia wakisawazisha kabla ya mapumziko kupitia tuta la penalti. Wachezaji wawili wa akiba waliifungia Tunisia mabao mawili kwenye kipindi cha pili na kudidimiza Kenya mkiani mwa kundi ba.
We didn't play well. Comparing this match to our first match, we were a bit slow in our movement. Our midfield didn't click that much. Our defense again was caught in areas that we couldn't defend well. In overall performance, I think we didn't play well today.
Mwenzake wa Tunisia akisema walitumia vyema nafasi zao tofauti na walivyopoteza kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Nigeria.
في المنتخب التونسي.
All players are the same level. So as you see, the man of the match of today, he wasn't in the lineup for the last match. So everyone is a good player, and it's not coming to the coach, it's the player itself. They are very good players.
اللي فاتت هذا دليل كونه.
Kwenye mechi nyingine ya kundi hilo, Nigeria na Morocco walitoshana kwa sare tasa. Baada ya kupoteza mechi yake ya pili, Rising Stars sasa ina nafasi finyu sana ya kuweza kupiga hatua kuingia katika hatua za mwondoano kwenye mchuano huu wa AFCON hapa nchini Misri. Lukman Mahmud, Runinga Citizen kutoka Cairo nchini Misri.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Lukman Mahmud, hatuna budi la kutamatisha taarifa za Nipashe hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema, mimi ni Mashirima Kapombe.